Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Siku ya jana niliweza kukuletea video ya kionjo cha kwake mwanadada Zuchu, kionjo cha wimbo wake mwanadada Zuchu ambacho bwana aliweza kutoa siku ya jana, na akasema kwamba kinaachiwa tarehe 14 mwezi huu, maanake siku ya Valentine.
Pokea zawadi
So kionjo ndo hicho.
ya upendo.
So ndo hivyo. Huyo ni Zuchu kwambia pokea, pokea zawadi ya upendo wangu tali kweli kweli.
Zawadi upendo wangu.
So ndo hivyo, ngoma inaachiliwa leo. Anasema kwamba ngoma inaachiliwa leo saa 6 kamili usiku. Maanake hiyo itakuwa ni kesho sasa, au sio? Manake kama ni saa 6 kamili, it means itakuwa bado leo, ila itakapofika saa 6 na dakika 1 usiku, manake hapo tunasema ni kesho. Kwa hiyo anaiachilia leo lakini saa 6 kamili usiku. Tuseme ni kesho lakini usiku wa kuamkia kesho. Unaona bwana, ambapo ni saa 6 kamili usiku. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kwelikweli kusikia muziki mzuri kutoka kwake Zuchu, ngoma inaitwa Zawadi, ambapo anasema zawadi yenu inatoka leo saa 6 za usiku. Naona bwana Baby Naji akaja kwa emoji ya love na mamoto kama yote. Huyu akaja akasema tuko busy na daa, hebu tuache kwanza. Huyu akaja akasema kwamba ni wewe usitujumuishe sisi. Huyu akaja akasema pia kwamba sema upo busy, usiseme tuko busy, kwa sababu kwamba jamani yeye na ukoo wake utajuaje? Huyu akaja akasema pia kwamba tumuache tu mwaya. Huyu akaja akasema kwamba mtu umejisemea zako kweli, alafu watu wanakuja kuanza kukushambulia kama wameitwa vile. Kwa sababu kwamba hapo hujaitwa ni kielele chako tu na umbea mwingi. Yakaja akasema kushiba mahindi unataka kutujambia, si ndio? Anasema hebu tuondolee nuksi zako hapa, kwani umeitwa kwa Zuchu. So hapa wamemshambulia kweli kweli aliyekuja na issue za Nandy. Kwa sababu kwamba eti wanasema nyimbo yako ni kwaya, can't wait to prove them wrong I say. Huyu akaja akasema pia kwamba ni wivu tu, hawajui muziki. Hasa kwamba kama hawana kitu cha kusema basi wanyamaze. Akaja akasema tuko busy na daa, sisi ndo wimbo wa taifa. Kwa sababu kwamba jamani watu wameingia watu wengine kama wanga vile. Anasema sasa vinahusiana nini? Akaja akasema pia kwamba kichuchu kinaonekana hapo kwenye kidole. Akaja akasema nimeona na mimi, kwa sababu kwamba wazee wa kuzoom. Akaja akasema ni hatari baba la baba. Akaja akasema kwamba kesho kuna watu wanalamba kwamba kesho kuna watu hawalambi kitu. Huyu akaja akasema mbona kama kwaya jamani. Akaja akasema kwamba achana na hiyo achana na hiyo ngoma, haujui muziki mzuri. Huyu akaja akasema kwamba timu Nandy mjiandae kisaikolojia. Huyu akaja akasema tunaosubiri zawadi like hapa. Huyu akaja akasema silali hadi itoke. Kwa sababu kwamba ila sisi waume zetu usiku huu unafanya nini kwenye simu yako? Anasema kwamba mimi kesho mapema asubuhi nitaiona. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba umshushi Nandy hata kwamba hata utoe wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani atumfahamu kama katumwa na bosi wake Mwambino. Tunafahamu kwamba ametumwa na bosi wake Mwambino ili kumshusha Nandy. Je, ataweza? Yakaja akasema wewe ni zero brain I say, ndio maana una maisha magumu na utakufa maskini usipo change your mind. Anasema mawazo yako ni ya maskini sana, stupid. Yakaja akasema kwamba wewe ndo unafungwa, kwamba wewe ndo unafungwa mbwa wewe, unamweka mwanaume mwenzako profile hata hana msaada na wewe unajiita tajiri. Wewe una maisha gani? Au tuseme wewe ni shoga nini? Anasema kwamba utakuwa tena jamani. Akaja akasema pia kwamba wewe utakuwa Hapa jamani, naona wameanza kujibishana. Ya, by the way, hapa ni huyu aliyekuja kusema kwamba Zuchu hawezi kumshusha Nandy hata kama atoe yeye. So huyu hapa shabiki nadhani wa Mondi ndo akaja akasema we ni zero brain, ndio maana una maisha magumu na utafutaji wako utakuwa ni wa kimaskini sana endapo hauto change mind yako na mawazo yako. So jamaa huyu ambaye amemwambia hivyo ni ameweka picha ya Diamond Platnumz kwenye profile yake. So anajiita East Africa Lion. Ndo maana sasa huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndo mjinga mbwa wewe, unamweka mwanaume mwenzako kwenye profile hata hana msaada wowote. Yakaja akasema pia kwamba tunasikiliza daa ya Nandy hii ya Valentine tuache. Yakaja akasema kwamba nawe Zuchu ndo nini sasa? Anasema kwamba huwezi kuwa kama Tyler. Du. Yakaja akasema pia kwamba what is your problem? Anasema kwamba if you are not happy here so leave. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha nikule ugali na chakula ya chumbani mapema. Silale leo. Anasema kwamba anasubiri zawadi. So huyu anasema kwamba ale ugali pamoja na chakula ya chumbani. Manake mapenzi sijui nini. I don't know. Lakini ndo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba umetosha kwenye kwamba umetosha. Anasema kwamba mwenye kwenye hako kaboksi nyewe wembamba ni raha. Kwamba umetosha mwenye kwenye hako kaboksi. Umetosha mwenye kwenye hako kaboksi. Anasema nyie wembamba ni raha. Yakaja akasema kweli kabisa, hasa sisi sasa sisi ila sisi vibonge ndo hatari. Yakaja akasema tunaita omboleza hii. Anasema kwamba taifa tunaomboleza hii zawadi, angesema ungetupa tu mwakani. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kudondosha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.